Naambiaga msee, be the suspect. If you want to survive in Nairobi, don't be a hunter, be the suspect.
Be the suspect.
Yes, uta survive. What you need to do as students, work in groups. Kama lazima mtembe usiku.
Hawatashikwa na makarao waseme ati
Heri ushikwe na karau bro, kuliko ushikwe na wase wengine. Ukikam taho 5 asubuhi, umetoka ocha unabebana na magunia. Bro, usijaribu kutoka kwa hiyo gari. Hiyo gari haitoki hapo.
Hello and welcome back to the Crimeshield Podcast, where we keep it security and safety every single day. Na wadau, leo, it's that day. You know, my brother from another mother. We are going to take this security line in a different dimension, keeping it as real as possible and just bringing it to you to impact you positively through security. And to help me do that today, we're going to shed a light on a topic that is very critical, and that is nightlife in our cities. So tutaongelelea Nairobi, tutaongelelea Kakamega, Kisumu, Mombasa, you name it. But at the end of the day, we are keeping it safety and security every day. Karibu sana, my brother.
Thank you so much, bro.
Introduce to you. I don't think I can be able to introduce you today, because I already know you. Nitaanzaje kuintroduce?
Kama K. Your ladies and gentlemen, kama K kama kawa Truth Watchdog hapa hivi. Naletea ukweli ka dawa, mkipenda mnameza, mkikataa tunawamezesha. Kwani iko nini na tuko na ka evidence. Ukweli hautemwi, ukweli unasemwa.
We. So unaona ningechoma hiyo intro.
Hawezi choma. Hiyo yungui.
Kwanza Truth, thanks. Thanks.
Karibu sana, bro.
Tulifanya live and fans wa Crimeshield wamekuwa wakisema we want truth.
Wow.
Like that combination is what we want.
I'm really humbled.
Wanasema Truth analeta ukweli kutoka huko mashinani kabisa mpaka huko kwa mabuilding zile kubwa analeta ukweli. That's why ni Truth Watchdog. Hapa Crimeshield tunajaribu ku make sure kwamba tuna impact positively wase through security, and we've admired your work and that's why we are here. So leo nataka tuguzie topic yenye wase wamekuwa wakiuliza. Nightlife usiku hapa Nairobi huwa kunakuaje? Ni story tu. Just wanna talk about it.
No problem. Okay.
Yeah.
Kwanza niseme thanks for having me on Crimeshield. I really appreciate and I'm humbled by that act.
Asante, asante.
Na bado tuko TikTok live, so guys, if you have questions, please, you can just put them maybe below your comments, up if comments come through, and we can revisit maybe pali penye hatutakuwa tume touch on. Yeah, so when it comes to nightlife in Nairobi, there is a lot of things you need to put in order. Kusurvive Nairobi kila saa lazima ukuwe tu mjanja.
Lazima maze.
Na kukuwa mjanja, naambiaga msee, be the suspect. If you want to survive in Nairobi, don't be a hunter, be the suspect.
Be the suspect.
Yes, uta survive. But ukijaribu kuwa stero, hapo uta fail. Because in the night ujui polisi ni nani, fake cop ni nani, mwizi ni nani. Na we pia unaweza kuwa mwizi. Juu for example saa hii wasee ni wajanjes. Kuna msee anaweza kuwekelea we ni mwizi na brother utajua aliswipe vitu aje ikapatikana kuna kitu yake yenye wewe uko nayo. Umeelewa?
Wanakuwekelea?
Exactly. Hata simu, si unachekigi msee anachukuaga simu ya msee anamwambia, "Excuse me, hebu ni flashie huyo mtu, akipiga mwambie ni mimi." Then huyo msee mwenye unamflash kumbe ni yeye. Alafu anapiga simu inalia. Simu wakati inalia anasema, "Hii namba yangu. Wewe unafanya nini na simu yangu?" Bro, nageuziwa hapo, warm up.
Noma.
Kitu kwa streets in the night, a lot of things are going so fast. Kwa sababu utapata ile base, for example, mtu wa miogo ndiye alikuwa anauza mchana. Jioni ni msee wa miraa. Same place.
Wamechange tu.
Washa change, unaget? Alafu utaojua zile lights ni kama hakuna kulala. Then ujui buyer ni nani and thief ni nani. Mostly utapata kuna hao wasichana wetu, lugha ya mtaa mapoko. Wale huwa wanawak na wezi, unafaa kujua hivyo. Wakikosa macustomer, kama I can even tell people, unaona ukiwa River Road, ndio maana inaitwa river.
Ni mtoni.
Ina flow tu na wewe. So River Road pale hivyo kuna Luthuli Avenue. Sana sana usiku.
Yeah.
Wale mademu wa Luthuli Avenue, wakikosa macustomer, that's how they do it. They usually hold your hand, anakuita ni kama yani anakulazimisha.
So wewe ukiwa pale hivyo unajaribu kubargain, "Ah, si madam, mimi niko fiti, asante." Akicheki unakatana amesota, anakutusi. Obvious ukitusiwa una jam, unataka, yeah.
Una jam, unataka unataka kureact.
So by the time unafikiria tunaenda kuconfront huyo dem, usikia wanaume wamekuangukia. Unalimwa yako mzuri, by the time unajiamsha, eh bana, simu, anything that was valuable, all gone.
Umeporo.
Then unajua wase wakikupiga usiku hiyo kidhaa, wase kama wanne. Eh bro, the only thing you want to is to run.
Yeah, safety.
Just safety. So tao ukitembea, first of all, whether mchana ama usiku, but usiku usiwai tembea kwa corridor.
Hizi ma enclosed spaces, nini, ma pavement, eh.
Ati zile ma pavement zile, usiwai tembea kwa hiyo kitu. Tembea katikati ya barabara, we ndio unaondokea gari, unarudi katikati ya barabara. Alafu ukitembea usitembee kama ni kama uko na haraka. Tembea ni kama hata labda unapimia pimia maidhaa, uende ukalale mahali.
Confidence. Eh.
Wasijue ni kama you are late either from work or you are late home, unajaribu kuget home. Tembea ni kama hata una haja hiyo home. Una get? And then kuna wa kuogopa usiku sana tao. Ogopa wase wa nduthi, ogopa madem. Ukipata dem saa 5 usiku tao, odem ako job.
Walai tena.
Kama si hapa, ni hapa.
Eh.
Una get?
Ni rende moja tu hawa wasee wana.
Ai, tao kuna mtu utembea peke yake isipokuwa wewe.
We.
Kwanza ukipata tu wase wamesimama hivi, jamaa ako na koti na ni saa 3 ya usiku.
Eh.
Kwani kuna mtoto anachoma hapo kazi wewe?
We le le le.
You need to be very very careful. So tembea tu katikati ya baro. Then usitembee na haraka. Ukitembea na haraka, huwa wana signal each other. Why am I saying do not walk on pavements in town? Unapataga kuna wase wamesimama tu, na si ati group moja.
Yes. Eh.
You can even assume them to be waiting for someone or they are just busy on their phone. So kama madem sana sana, so unajua wanatembeaga na zile mavibeti fulani zina hangingi hapa hivi.
Yeah. Eh.
So hiyo kibeti, kitu ya kwanza inakuwaga kuna zile tunazitanga surgery blades. Huwa zinauzwa. Hiyo surgery blade sio ya kukata kibeti hivi pale kibeti ni thick. No, huwa inakata pale sasa tuseme pale kuna interlocking ya kibeti hivi. Si ni yes.
Kwa hiyo uzi, kwa zile mauzi penye zimeshikana.
Exactly. So jamaa kwanza atakata kiasi yake tu. Hautasikia. Ukisonga pale mbele, au mwingine anafanya operation chini. Ukisonga pale mwingine anamalizia. Vitu zinaanza kumwagika. Hautasikia juu hazifiki chini. Jamaa anaekelea mguu ikienda kuanguka, kama ni phone nasikia nagonga hapa. Hata sasa ukijaribu gonga phone igonge mguu yako. Haina ile impact ya una get?
Hautasikia. Kakelele ya.
Haina. So kuna wa kucollect, kuna wa kukata, alafu kuna wa kuconfuse. We madam unaangusha vitu uoni? Oh my God, thank you. Ukisema my God zako hapo hivyo, simu ishatembea kitambo, kila kitu imetembea kitambo.
Ndio sasa umewapatia.
Na kama ulikuwa na simu kwa mkono, hiyo confusion, unajua lazima tu kuwe confused.
Eh.
That's why unapakwa sijui inaitwangwa ni nini. Kuna tu gas fulani. Jamaa wanakushika na kwambia pole. The moment unainusa hivi tena we akili inaishia. Unasahau kila kitu, unapeana, yes, unapatiana phone.
Blackout.
Wanajifanya tu hapo, wacha tukusaidie. Kumbe ile kukata kibeti kakosekana, si eti unawachwa.
We.
Ati sasa ile ni janjeza wekagi vitu kwa kibeti. Lazima find way to come close to you. Akisha kuguza hivi tu utacheki tu in 5, hata si 5, kitu kama 50 seconds.
Ushaanza.
Ushaanza kusikia, manze, nasikia kizunguzungu ni nini? So hata kama ile movement ulikuwa unatembea haraka, inabidi una slow chini. Ndio na kama anakushika ati, ah, ni aje sister uko poa? Man, huyu ni kama amelewa.
Eh.
So to try to
Na ni hao watu tu wenyewe
ni rende moja, wanawakingi kama 10. Rende ya mtu 10. So unacheki wale wanakushika wanajifanya pia ma stranger.
We. Eh.
What's wrong? Are you okay? Uko poa? Ni nini mami? Buda, msee hafai kulewa hivi. Sijalewa, sijui nimefanya. Oh, come, come, come. Kaa chini kwanza.
Na ni hao wabaya tu bado.
Exactly. Uko na msee mwenye anaweza pigia simu? Wewe ukifikiria, by the way kuna msee mwenye anaweza kuwa anapigia simu. Kwa simu upige. Bro, wewe unapeana simu.
Simu imeenda. We.
Unapeana simu.
We.
Unaget? Uko na transport hapo tukupeleke kwa gari yenye unaendaga nayo. Unaendaga gari gani? Pale wanasema, mimi nachukuanga Odeon. Pesa iko wapi? Kwa simu. Sasa password unapeana kila kitu.
Wa.
By the time unajirealize unapata mko na deni mpaka Tala. Na hiyo ni kitu ya kitu operation ya 15 minutes done, gone.
We.
So yes.
Do yako imeenda, wamekufulizia, simu hauna.
Kabisa. Alafu watu wengine wa kuogopa pia ni ma watchman. Kuna ma watchman fake sana tao wengi.
Unajua mimi sasa nikikaa nivae uniform, by the way tulikuwa nafanya hiyo social experiment. Unavaa tu uniform ya OC, bora imeandikwa tu hapa security. Unaenda unasimama kwa gate. Wasa wanafikirianga wewe ni OC kwa hiyo gate. Automatically. Any try. Enda tu buy, enda buy nini?
Ni buy tu uniform yoyote ya security, alafu iandikwe hapo security na nisimame.
Yes. Hata unaweza enda utishie watchman umwambie wewe ndio umefanya nikavutwa kazi wewe. Hebu toka. Toka man kuitia watu wangu, hii ni kazi yangu. Utaona venye wana act. You go and try do a social experiment. As in, the naivety of Kenyans is so much high. Wasa wanaingia petrol station, jamaa na bunduki, lakini ako na uniform ya polisi. Anawashika aje? Hana bunduki, hana pingu, lakini anaingia petrol station, anashika kila msee, anawagota, anachukua do, anaenda.
Na ni msee tu ameiba tu uniform ya polisi.
Yes, naiveness. Kabisa kabisa, because Kenyans don't want to be like a little bit questionable.
They don't want to ask questions.
Hey bro, wewe ni polisi lakini buda, hii polisi yako hii, katatembea.
Yeah.
They don't want to. Kama watchman, mimi nakwambia, ma watchman wote, jamaa anakujanga anajiplace mahali anakwambia, "We madam, unapitia njia sahi? Wausikii ule ananyongwa pale?" Wewe unaingia panic, juu ni watchman, akili yako ishakwambia. Juu ni watchman, wacha nimsikie. Kama unataka kupita hapa, labda unipatie 52 nikupitishe. Unaona hiyo 50 hakuna. Mwambie aki ndugu yangu nini nini. Ndugu yangu na uko na simu. Saa zile tu anakusalamia hivi.
Hivyo ndio simu imeenda.
I don't know what happens. That is it. Unajua huku ni kubaya, kumbe ana buy time akikuongelesha. Huku ni kubaya, kuna wezi sana wanasumbua pale watu. Hata saa hii kuna mmoja amepigwa risasi hapo na polisi. We, labda ukuje nikupeleke hivi, anakutoa kwa wasi. Kiasi kiasi unamfuata unaanguka. Ndio maana unapatanga tao every day unachikingi msee anakaa ni kama chizi amelewa mbaya. Lakini ukienda kucheki huyo msee hata hajawahi lewa kwa maisha yake. Ajuangi pombe ni nini.
Ni kuporwa, alikuwa ameporwa tu.
Aliporwa roho safi. Then kitu kingine unafaa kuogopa tao clubs usiku. Zile clubs wengi si walevi.
Walai.
Ai, wengi si walevi bro. Pale hivyo unachiki msee amenua ka please na kake hapo. Jamaa lamba lamba tu. Kwa nini chupa ishuki bro? Waza umechukua zako, umechukua zako. Eh? Na ndio napiga story. Sasa unajipata kwa football hapo. Hey, unajua mambo na Arsenal manzi manzi. Macho zako ni red, unajua kichapa lazima. Inakuchukuanga unaanza kusikia, jamaa lali. Wengi huwa wanawaka either na mademo nyoko kwa hiyo klabu. Kama example bro, unajua mimi sijuangi kuficha. Sabina Joy.
Bonga, bonga, bonga.
Sabina Joy, usiende kulewa kama hujui Nairobi. Wachana nayo. Hiyo iko na wenyewe. Pale hivyo utaoshwa moja clean. Na asubuhi utajipata umelala kwa matatu. Ndio pale hivyo kuna kwa na matatu zinapaka. Unaibiwa mzuri, unaingizwa kwa matatu, unapata ulilala kwa kiti.
We.
Na by the time ajiuliza, bro, nini ili happen? Hata yeye ajui nini ili happen. Unaambiwa, gari inataka kuanza kubeba, unaenda wapi? Usi mse wa seti, si wa ngwaro.
We.
Shuka bana. Bro, manze nimepoteza simu. Wengi unapatanga amekaa hapo chini yako hivi. So tao klabu, kama hujui story na klabu za tao, manze bro, itabidi ukue janjes.
Na unaonanga victims wengi sana wanakuanga watu wenye wako kwa campus.
Ni kwa sababu unajua mas today ukuwa na ka, sijui ndakaitaje, for the lack of better word, wanakuwa na kamohahe fulani. Jamana kama nakwambia bro ni aje, nilikuwa nadai ukam, twende tukajibambe. Hiyo huko kuna kuwaga na mademu. Unaget?
Yeah.
So ukifikiria kuna mademu hivyo venye unafikiria, bro, ama mademu wako set up for you. So ukishia pale hivyo umeishia maybe na ka school fees kako. Unajua help itakam. Unagongwa moja clean. Ni juu most of the time boys are out there thinking it is easy to get ladies when you have money.
Yeah.
But ladies know it is easy to get that money when the help has been paid. So it's just a way tafuta target, leta target, target inakam, tunachukua chenye tunachukua na tunasonga. So yes, kama wewe ni lazima ulewe na wewe ni university student, chukua pombe yako, rudi ile hostel yako.
Wenyewe kwa wenyewe tu.
Leo ajibambe kabisa, ruka juu, ambia shetani venye wewe ni mnoma. Una get? But kuingia kwa klabu ati unaenda kudance kuchafua, bro, uta regret mbona hukununua ufa. Hiyo nani ukweli. Hivyo tu ndio kuwa kanasonga easy. Yeah.
Nilicheki kuna clip ingine ilikuwa ina make rounds huko Juja.
Na kuna msee alikuwa na record tu na simu yake. So studies, sijui ni uni gani, sijui kama ni JKUAT, but somewhere hapo. Watu wa live wanaweza sema ni uni gani. So it was a bit dark, but walikuwa wanaonyesha ni kama mtu alikuwa amepigwa ngeta or something. So yako like ati ya shika, tumekuachia kila kitu, something like that. You know, things like that. And basically tu kuongea about nightlife in Nairobi and the environs. Nataka ushed light on safety ama studio huko hivyo nje, because most of them unakutanga ni ma studio ndo wanatembea huko hivi nje jioni, probably wako na evening classes ama wanafanya vitu zao huko. Labda tu ueleze.
What you need to do as students, work in groups. Kama lazima mtembe usiku,
Hawatashikwa na makarao waseme ati
heri ushikwe na karau bro, kuliko ushikwe na wase wengine. So work in groups, have your IDs on. If you have to walk that night. Sababu unapataga wengine wana set to party kwa kina nani, so wanaishia kwa huyo msee. Walk in groups. If you know you will not go back, Ni heri tu mdozi huko ka rende, ama kama mnatoka mnatoka ka rende.
Heri ulale.
Alafu kwa hiyo rende yenyu at least mkuwe na wale wasee wenye watakuwa sober, because hata imagine mko 10 alafu nyi wote mko maji, bado you are insecure.
Nyinyi wote.
Because when you don't, if you can't balance your body, then fighting back will be something of the past. Utagotwa tu bado. So you have to have those tunawaitanga keepers. Keepers ni ule atabeba pombe yake wakati tumefika kejani, sasa yeye ndiye atalewa. Next turn ni wewe utalewa, mi nilewe. So inafaa muwork in a team. That is number one. Number two, it is not a must you drink in a bar, in a club or whatever it is. Wenda buy pombe yako, nunua kaufa kako hapo. The same music that is being played there, you can download it, you can have it.
Hata uvae headphones.
Unaona? Yeah. Ujibambe tu hapo hivyo yako mzuri. Na siku inapita. Hata ukiangalia hawa wase wengi wana dedi. Ni mayoungings na wako chuo. Oh, sijui alimadona sugar daddy. Oh, sijui alitupwa kwa ghorofa ya ngapi. Sijui amestabiwa. Ukiangalia wote wanakuwaga tu yani hiyo level ya either alikuwa chuo ama alikuwa amechukua nini, amedifa, amefanya, yani tu wote wanakuwaga within that ka school nini.
Ni young, na ni sad bana.
So the only thing you need to do is in the night, know your area. Know your area. And how do I know your area? First of all, kuwa na heshima. Ukikutana na watchman, gotea huyo jamaa. Mwambie naje bro. Manze leo natoka, ndakaa mkaidha fulani. So at least tuseme kama wasi walikuwa wamekufuata ukipiga nduru, hata watchman anajua ile ni sauti ya ule msee hapa.
Ya huyu msee nilikuwa.
So at least utahafu wase kwa grau. Ama studio ujiona wanajua sana. Hao ndo mabombe, yani mastero wa huku. Unaget? Hata ukitaka kotea msee anakuangalia kwanza ile kwenyu kuna kaaje.
Anakupimia pimia.
Usiku kakifinywa ndio kanataka ile help yake. So you must know how to socialize with people outside the school. That is how you survive. Because remember, kama unapika food yako, kuna mama mboga pale. Kama tuseme we ni mtu wa kutransit toka chuo mpaka pale, kuna donda pale, kuna ndere pale. Socialize with those people. Let them know that this is a student here. So that in case of anything, kama venye nimekwambia, wasee kuwekelea kitu, wanakugota ndio wachukue hiyo kitu plus hiyo kitu ingine. At least wanajua huyu ni student wa huyu ni student wa hapa.
Wa hii mahali.
Ah, si ni waongo hawa. Kuna swata kutetea pale. So knowing the ground and knowing people on the ground and of course socializing with them usually increases security a lot. Because unajua unaweza kuwa wase wanaweza kuwa wanaenda kuwa attacked. Kumbe unajuana na wale mathegi na si eti mnajuana hata vile ndani. Ni ile tu ukipita pale unasikia hiyo wanakula veve yao. Anaje mabro, mko fiti? Unasikia ah, tuko fiti. Unachiki pale sasa zile wanaanda ase jamaa anakuja kunyonga, piga kofi anakuambia bro hapa bana unadu nini hapa? Niko job. Unashinda okay. Unaondokea?
Unaondokea.
Unaondokea. Most of the times and most of the crimes zenye mi ukam na expose hapa. Mayouth wenye ukam kunishow. Ni wezi. Wasa wanashindwa, unajua kitu yenye mimi nilisema I will work differently from the police. The police are out there to arrest thieves. I'm not out there to arrest thieves. I'm out there to tell them, bro, there is a different way. There is a different way and you can change. Huwezi kuwa mwizi forever. The only thing you can kuwa forever ni kuuawa. So, when ni show ni nini mnadu? Jamaa niambia Lang'ata mahali fulani, si uchafua hapo. Mimi nasema okay, so mimi kitu ndadu nitachanua wase wa Lang'ata. Ile nongo itapitia hapo, hiyo ilikuwa yenyu. Mungu amewapea.
Unaget? So why do these young men trust me to give me information to serve to the Kenyans?
Yeah.
It's simple. Show them you are with them. You are one of them. Blend in. Ama youth wanafaa kulearn hivyo. Hata si hata ni kama tu hata boarding schools.
Yeah.
Ulikuwa unapata kuna wase wanaiba mangodha, maboksa za wasee, lakini yako haibwi.
Yeah.
Kako kako tu pale na ndio kampya.
Yeah.
Mzee ana complain sijui ki triangle kyake kilienda wapi. It's because unakaa unaangalia, ule ni bully, unanyenyekea.
Yeah.
Ule ni msee wa CU, unakuwa muombi.
Yeah.
Ule ni msee wa mathematics, kuwa duanzo wa mathematics. Mwerevu atakangi kuona unajua.
Yeah.
So you know how to blend in with people.
Willingness to learn and blend in.
Exactly. It will be very easy for you to live with people who are murderers, killers, and of course priests and pastors. But ukijionyesha wewe ndio sasa juu ulienda uni, ama wewe ndio uko uni au wengine hawakusoma. Hata kama si mwizi, nitakuonyesha nilisoma wizi. Unaget?
True.
So with security, that is it. Know people around you, know your environment.
What about these events? Taka tuingie, tunaingia kwa festive season.
Exactly.
And kuna events mingi zenye zitakuwa, watu watakuwa na masherehe nyumbani, watu watakuwa na masherehe, leavers bash, sijui nini, hizo vitu zote. Kuna kwanga na issues mingi zenye huwa zinatendeka hapo. So probably through your experience unaweza tuambia issues zenye zinaweza tendeka pale kwa event. Let's say kuna event yenye imehostiwa, ma road parties, nitongaje hizi ma road shows or something. Si road shows per se, but a setting where watu wako na event but on the road ama in a public area, just a major event. Na most of them huwa zinakuanga usiku.
First of all, kama wewe ni student lazima uattend hiyo kitu. Do what we call pre-visiting. Jua site kwanza. In case kaivane hapo, route ya escape kunayo. Because utapata ingine iko in an enclosed area.
Yeah.
Alafu huwezi reason na crowd kitu ya kwanza, na huwezi reason na mlevi pia. Unaget? Hizo event zote zinakuanga tu one thing. Kumangana na pombe. At least that is the major thing. But utapata kuna wase wako pale hawayuko kumangana ama pombe. Wako pale kutekia wase advantage. Umelewa, anajifanya na kusupport, anachukua anything that they can.
Yeah.
Unaget? Na most of the time utapata pia kuna beef in between these young men.
Yeah.
Jamaa anachikingi ule aliniandaga demu wangu. Sasa hii wanachekacheka hapa, no, so unajua anajiitananga aje bestie. Ah, bestie, I'm okay, I'm okay. Okay, gani? Hakuna venye utakuwa unanyandua vitu zangu hapa alafu tunaitana bestie. Ya yezi flow.
Haiwezi.
Una get? So you find some of the things that are happening ni ile grudge wameweka. So unajua wanataimiwa sawa kama leo. Then unajua pale vo most of the time sijui ni must today. There is no security like searching or something. Ni wase tu waingia wajiba Ma knives zina slide huko ndani.
Wajibambe.
Mavitu zingine zina slide huko ndani. So you need to understand the area first of all. Number two, usiende solo. At least enda na wase watatu. Alafu hao wana two boys tunatembeaga na mademu watatu, yeye ndio tu boy huko. Ache ujinga. Tembea na wanaume, bro. Utakula beating. So you just need to know like tukiwa wanaume wanne it's stronger than mwanaume mmoja. Na tukiwa na mdada wetu, huyo dem anatuangalia. So security ya huyo dem ni kwetu. Imagine unaambia dem nirushie hiyo chupa. Lakini nani utamvunja, utamkata. Na sababu umelipa mangumi. You need a man mwenye, hey, pass the bottle.
Imagine.
Anakarusha naona.
Yeah.
So you need to work as a team always. If you are in school, you don't have a team, create one. Na hiyo team ndio ikue. Uhalifu mko ndani. CU mko ndani. Like umeshikana, unajua siwezi toka hapa niende hapa kama nani ajui.
Yeah.
Because that communication is very important.
Yeah.
At least mzee anajua ulienda bash ya nani, mimi sikualikwa. So najua in case of anything niulizwe, at least naweza tell the parents of the school the last time nani nilimwona alinishow naenda mahali fulani.
Ya kwamba alikuwa.
Rather than kutoka solo, nyumba yako tu ndio inajua ulitoka ukiassume unaenda mahali fulani. The house cannot tell the story.
Tunaona saizi, and it's good that tume raise hii issue with respect to watu wa campus ama wenye wanakuja campus. Mafresha watakuwa, sijui kama wameingia ama tayari wanaingia, and most of them ndio wana fall victim kwa hizi the nightlife issues because wanakutana na kitu inaitwa culture shock.
Yes.
So nataka to walk through that journey ya mtu mwenye ana travel na probably anaenda kuingia town, Nairobi CBD usiku.
Wale wenye wana travel. So tutaongelelea students and then common mwananchi.
Yeah. Hizo zina happeningi especially from unaona kuanzia 5 hapo ndio mostly magari za huko mbalimbali, watu wa Kakamega, Kisumu huwa zinafika. Na hapo kuna happeningi vituko sana sana sana. So ukiwa we ni student, umepakiwa mahindi na shosho wako ati ndio tupunguze bei ya kusiaga. Kuna unga yako umebeba hapo, uko na mabags. Ama hata uko na bag moja. Ukiwa na bag moja, unaweza shikwa na polisi. Sasa nikwambie ukweli. Na utashikwa na polisi, yes, najua kuna msee anasemaga ako na right zake. Bro, sasa zile utashikwa na polisi hivi, I challenge anyone.
Utajua una right, uko na left.
Enda uambie polisi uko na right zako. Hapo. Tuone kama utatoka na siku moja. Hii ni Kenya. And you need to, like nimesema, learn how to blend in.
Yes.
So ukiwa tu na kabag kwa nini, kwa mfuko unasema, yani kwa mgongo unasema, ah, siwezi ulizwa na hii msezi ni bia, sinyana kuitaga na kushika kando. Ni reason being, mwezi wa, si mwezi wa nane, mwezi wa sita, kuna kakijana kalipatikana kamebeba two revolvers kwa backpack. Huwezi suspect msee huyo, unaget? So hiyo huwa inapatia justification ya mapolisi kushikashika wasee. Like we don't know what you're carrying and probably you intend to harm the next person.
Yes.
Unaelewa? So utashikwa tu kama wewe ni student.
Na wameona mode of operation kwa that kind of operation ni wanaibeba na backpack.
Yes, exactly. So ukikam taho 5 asubuhi, umetoka ocha, unabebana na magunia. Bro, usijaribu kutoka kwa hiyo gari. Hiyo gari haitoki hapo. Haiwezi toka saa hiyo. Hata ukiangalia tu the mechanics ya gari, hiyo heat yenye engine imeemit, haiwezi allow tena itoke ka travel.
Yeah.
So watabaki hapo kwa stage. Ambia sisi na haraka bro. Mimi ndatoka 6.
Ngojea ndani ya basi.
Eh, tatoka 6. Najua umenipea mzigo, acha zikaa hapa, ndatoka 6. Ukaekaa at least uone wasee wameshajaa, that is the moment you want to carry your magunias and go. Lakini ukijaribu kutoka hiyo 5, first of all naweza kukuguarantee hauwezi enda na hiyo gunia home. Hiyo utaenda nayo. Either itaenda na mtu wa mkoko au tunawaitanga watu wa nini, tunaitaga wase wa nini, wase wa mkoko huwa si mkoko, ni katroli.
Katroli, zile troli zenye wanekanga ya kubeba mzigo, eh.
Yes. Yes. Au tunaitaga mwewe. Hiyo itaenda na mwewe. Upende usipende, kwa hiyo giza, lazima tu itaenda nayo.
Alafu inaenda inauzwa tu hapo.
Si hapo next. Sasa kama hiyo ni hoteli ya Wafula na customer anakula unga ya kusiaga na umeleta mahindi, si Wafula atafanya vitu zake pale?
Na umewaletea mahindi. We.
Eh, na inauzwa bei ya kutupa. Una get? So you need to be very smart in town. Know the timings. Saa zingine hata unaitwanga, unashikwa na polisi na hizo magunia zako.
Yeah.
Naambia unakaa chokora bro. Wewe ndio unachafua city. Hizi unaenda kutupa wapi? Sio vitu za kutupa, ni chakula. Wewe ni student, eh. Where is your card? Niliwacha. Good. Utaambia kwa station uliwacha.
Uliwacha.
So uko na magunia hapo, nafikiria time ya kutembea hivi, lazima utoboke.
We.
Usipotoboka bado utazungushwa huko. So what you need to do is, if you know you are arriving in Nairobi at night, you don't have your boda boda, you don't know how to order an Uber, stick up hiyo gari imekudeliver. Waambie for my own security, wacheni nikae hapa.
Wacha nikae.
Si unaonanga hata ndere mwenyewe tu anasonga, anatoka kwa hiyo kiti yake, anaenda kama ni matatu, anaenda huko nyuma kabisa kulala.
Yeah. Yeah.
Bro, mbona unaenda?
Na yeye dere mwenyewe anakaa huko hivyo nyuma.
Na ukiangalia kwa hiyo matatu hata unachikingi una hey, nimefika, hebu nikujie. Nani alikuwa amesema atanikujia? So all these people in the vehicle, they are expecting someone to come and pick them, or they are already there waiting for them.
No.
Wewe unajingoja. Hey bro, kaa ndani ya gari. Relax.
Unajigoja ujipeleke.
Relax tu. Hakuna msee atakupiga, hakuna msee atakutoa kwa gari. Unaget? Yeah, so that is the safest way as a student and of course as any other Kenyan.
Yeah.
Kama wewe ni mgeni, then usiulize directions. Hiyo asubuhi usiulize direction. Mtu atakulead directly kwa wezi. Hata kama anakaa demu.
Yeah.
Muuliza neje mrembo, nilikuwa natafuta gari za si hata ushafika. Ushafika, ulikuwa unataka fanya hivi, pitia hapo. Ya ukipitia tu hapo hivyo kuna stage nyingine huko.
Ukiingia huko.
Kuna jamaa anakungoja tu hapo. Oh, ni wewe. Hata unachukua mzigo ni kama anataka kuwekea. Atakuwekea kwa gari. Eh, bro, come. Wewe na unafuata haraka juu ni mzigo wako manzana, ni asubuhi mtu anaweza toroka.
Yeah.
Unafuata haraka kichinjio. Nenda pale kwanza unapewa ma beating vizuri. Jamaa arudi ameparara, uso amefura ni kana kula jaba. Shida ni gani? Shida ni ulifuata direction usiku.
So you need to be very smart in town. Asking directions should be the last thing.
Okay.
Yeah.
Now, the same breath of matatus. Watu wengi, I'm sure sahii imepungua pungua, but bado iko.
Yep.
Watu kusanyiwa ma phones ndani ya mathree. Na hawa wase wenye wanakujanga mostly usiku, unakuta kuna wale watu wanaekeza, sijui nisemeaje, wanajaza tu space, mtu akikuja anashuka ndani ya gari, vitu kama hizo.
Exactly. Tunawaitanga makamagera ama kalisha.
Ehe. Ehe.
Kalisha ni wale wase au hata si kamagera, lakini wanawakina kamagera. Kamagera ni donda mwenye apandangi gari aende nayo. So kazi yake ni kujaza.
Okay.
So kalisha wanakuwaga mabeshte makamagera. Ndai unapata wase wamekaukiwa. So wanakuja wase kama tano wanakaa karibu na windows. So unajua wewe kama mse mwenye unataka kupanda gari ukiangalia unacheki gari imejaja, so unaingia hiyo. So unajua Wakenya kawaida anataka kiti ya mbele, anataka gari imejaa na hawezi nunua gari. Good. So sisi tunakwambiaga hivi, ukiingia upate kamagera amekaa hapo hivyo, huyo haendi, wewe ndio unaenda. The first thing you have to know, ukipata wanaume tano ndio wako kwa gari, hakuna dem hapo. Hey bro, jiuliza, hey, hii list kwani makastoma tu ni wanaume hapa? Unafaa kujiuliza hivyo. Ukipata wanaume sita tano kwa gari usiku, ai usiingie ndai, usiingie.
Achana.
Wewe unangojwa, ni wewe tu anangoja, wewe tu ndio umebaki, tuende. Na utacheki gari itatoka kwa stage. So ukiangalia, unashindwa gari inaenda empty kwa nini? There is no vehicle that is going empty. It is because they were waiting just for one person. Wewe unaenda pale unafikishwa, kama tuseme ukitokea, unaona ukienda kutoka uingie nini, ukifika pale Globe Roundabout, unaenda unafinywa pale, gari inageuka.
Yes.
Unaona?
Yaani ina pretend ni kama inatoka lakini haiendi.
Yes. Inageuka itarudi tu pale kwa stage. So hako ni kamoja. Ukishaachwa pale hivyo, manze unatetemeka hapo juu ya nini? Juu yako ka flyover. Nini imefanyika bro? We, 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 we. Ah, sema wangeniua. So unasema thank you God for life. Na wanaenda kugeukia pale mbele, hiyo matatu inarudi kwenda tao. Tena inapark tu hapo. So ukipata ase usiku hivyo, kitu kama saa 4, wanaume watano kwa gari. Bro, communication is important. Instinct zako hazijai lose.
Nimaicheki and from my own personal experience, like tukiangalia how watu wanaoperate, especially kwa mathree, unapata msee anakuja anajifanya ni kama labda anasoma gazeti ama ako na mzigo, tuseme kama bag, na anaweka kwa lap hivi kama vile nimeweka hapa hivi. So amekaa na mtu ambaye yeye ndio the target, na mostly usiku wakati gari ina move, na especially hizi maNissans ndogo, unakuta mtu ameweka simu kwa mfuko, yeah. Wakati ameweka simu kwa mfuko, huyu mtu mwingine ana make sure kwamba amejisqueeze, amejifinya kabisa kwa huyu mtu so that you can't feel wakati anakupora hiyo simu, hiyo pressure.
Yeah, the pressure.
So labda unaweza chanua mafans on other means zenye watu wanatumianga kuporwa kwa matatu, especially usiku.
So sahii wizi mob ina happen kwa matatu. Wacheni tuanze na hii. Unaona ile kiti ya ndere sana sana kwa hizo 14 seater, wase upenda hapo sana.
Yes.
Tafadhali, ati wewe ndio unataka kukaa huko kwa mlango, kuna wizi yenye na happeningi. The first thing utasikia jamaa anakwambia songa nifunge mlango. Unajua ukikanyaga pale na ile mguu, the moment unasonga hivi huwa unainua mguu, ina loosen.
Yes.
Kama kuna simu hapa, hiyo lazima iende. Na ni kitu ya seconds. So anakuambia si usonge madam nifunge mlango, ama buda songa songa nifunge mlango. So huwa unafanya hivi. So ukifanya hivi una realize una release pressure hapa. Hiyo gidhaa ndio simu inaendaga na mlango inabangiwa. Mpaka unasema bro nini? Hiyo ni confusion tu, simu ishaenda.
Simu ishaenda.
Ama tuseme umekuwa kichwa ngumu, ukasongea ndere, sasa ndio hii space iko free.
Yeah.
Umekataa kusongea ndere, si ndio?
Yeah.
So unasema si tuseme msee anakanga kwa hii kiti ya comfortable, comfortable one, the last one.
Katikati. Oh, hii ya kwa mlango, yeah. Yeah.
Then we unakama una insist, mimi siwezi kaa hapo katikati, buda songa.
Song.
Sasa nakwambia si wacha nishuke upite ukae hapa. Hapana hapana hapana, wewe songa, wacha tu nikae hapa. So wewe na kiburi yako nafikiria wewe ni janjes. Sana sana this works for ladies. Unafikiria wewe ni janjes, so kitu anadu ni ana organize, like ana organize na donda. Donda sasa ni ule makanga anaenda na gari. So makanga kitu yenye atadu either ni change in terms of Coins ama M-Pesa. But most of the time unasikiaga M-Pesa hatutumii. So ukipata zile gari zenye hazina M-Pesa, mtasumbuana. So lazima upande ukiwa na cash. Ukiwa na cash as a lady, umpatie, tuseme kama gari ni 80, mpatie so. Akileta change huwa anajifanya ame drop change. Unaget? So unasikia, "Ah, pole madam, ndio nimeangusha hapo hivyo." Madam anafuata 20 yake. That is the moment that this guy takes over.
So umetoa attention yako kwa your situational awareness, unafuata hiyo 20 bob, kumbe umeacha.
Ah, pole, zimeanguka hapo. Ebu nisaidie kuokota hizi. Sa madam lazima tu utainama ujaribu collect pesa zako. As you collect your money, huyu jamaa ashacheza na kibeti yako. Warm up haraka sana.
Ameenda.
Na ikishachezwa hivyo, huwa inapatiwa ndere. Alafu jamaa ataenda kiasi ashuke. Umeelewa? So ndereni amebaki na phone yako ndio, lakini mwenye amechukua phone yako ashatoka. So akishatoka, wewe si uko pale, wanakuja kusaidia na makanga pale pesa yako imeenda. Kwambia, "Ah, pole, shika, nitatafuta tu." Wewe unafikiri uko fiti. Ukiangalia simu, gone. Everything gone.
Kwa kibeti.
That is within, yes. The next theft huwa ina na wasee watatu ama wanne. Hasa upenda cavity za mwisho. So utacheki kamsee hapo kanakwambia, "Eh bro, ni aje? 3 o'clock iko fiti." 3 o'clock ni the person sitting next to your left. Ah, 3 o'clock iko poa. Sasa hii ni diwanzi imelalisha. Okay? Ah, 6 o'clock iko aje? Ah, 6 o'clock. Ah, naona tunaweza do biashara, iko fiti. Eh, cheza cheza na 9 hapo hivyo. Ukiangalia, that is a compass. Okay? Eh, sawa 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 sawa. Sawa, fanya hivi eh. Fanya hivi, angalia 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 hiyo 9. 9 amelala, 9 ako sawa. 9 iko sawa. Hiyo spade itachezeka. Bro, that is communication. Those guys are asking like, umse nimekaa naye next, nikana nichungulia. Juu wako kamseuliza always kana kwa kamekaa kwa kiti ya nyuma, katikati.
Nyuma.
So hizi wings hizi ndio zinaulizwa directions kuko aje, na hizo ndio zinapeana. Kama huyo amelalisha, huyo amelalisha, bas target number 5 hapa, hiyo ndio sasa inaibiwa.
Msee amelala.
Yes, anaibiwa vizuri, simu ina pass nyuma. Hebu niweke password ya wifi. Password ya wifi kwa simu yenyewe. Hiyo simu inazimwa hapo hapo, inawekwa. Then unasikia over sudden, "Ah, ndere ndere ndere. Wala tumesahau best yetu amelewa. Ni nini bana? Simamisha simamisha." Hata kama ni highway. Wanaleta kelele na juni wengi, ndere ana submit to pressure. Wanashuka. Ai, wameshashuka na product zenyu. Ingine sasa inakuwaga ya ujinga sana. Jamaa kamingi amejipaka pombe. Lakini unajua pombe kinuka, wewe akili yako inakwambia nini, msee amekunywa. So anakujaga anajifanya, amelewa yake mbaya.
Na amejipaka tu pombe, si ati amekunywa.
Yaani kujipaka, eh. So unaona analala. Alafu the funny thing, unajua wakati gari inaenda hivi, kama wewe ni mlevi unafaa uende na hiyo gari. Mlevi anguki.
Ako stable.
Lakini analala tu kwako hivi. Gari inaenda huku lakini analala huku. Umeget? Na ananuka pombe ni ukweli. So unacheki. Bro, uko poa? Sasa niko poa. Hey, boda. Wewe unakasirika hapa ati mlevi anakulalia, jamaa ako juu yako hapa.
Inachezwa.
Anaingia kwa mfuko wako anachukua yenye Yes.
Nyuma.
Na inatoka. So ukicheki mlevi, huyo unamwachianga tu kiti alale, mwambie baba, lala mpaka chini. Sawa. Ukishamaliza kulala, nitakwambia unashukia wapi? Unaonanga wanakuangalia na hasira. Juu sasa hapo umeharibu mboga.
Ai, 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 ai.
Leo ugali ni kafu. Mbia buda songa ukacha ndakupiga. Baadaye ukiambiaga si wanajifanyanga levi. Bro, ndakupiga. Wala ndakupiga.
Wanaingiza baridi.
Nini kwani lazima nikaa hapa? Ndio ukae pale ulikuwa unakaa. You'll see them moving. So hiyo ndio inakuwaga another trick. Unajua ladies watakangi kupakwa pombe. Ah, well, excuse me. Hiyo idhaa. Hiyo tu ndio wanatamiaga. Mtu ana sliding tu hapa nyuma yako anachukua yenye kwa mfuko na anatulia. Alafu utaona ingine trick ni mtu anakwambia acha nikae karibu na kioo, wewe unakataa. Mwambia zi, mimi nakuanga na constipation, nataka kukaa hapo. Ah, hapana bro man. Si ungetafuta kitu kingine ungekaa mapema. Sasa unaona we ni janjes. Ati sasa juu umekaa kwa kona na simu yako kwa hii side, we ni janjes. So what do they do? Anajifanyanga atakutapika. So unasikia kama unafungua window. Dogi, ukifungua window si lazima ukae hivi. Ndio apite. The same same thing you are trying to protect.
It is the same same thing umeallow iko accessed.
Ndio. Imeenda.
So hapo tu hapo hapo mzee ana access, anachukua simu, unasikia, "Hey, ndere, wacha nishuke, wacha nishuke, we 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 we, nashindwa kubreathe, nashindwa kubreathe." Unasikia mwenye ameiba anakwambia nini? "Ah bro, wacha nikusaidie, wacha nikusaidie, wacha nikusaidie, come tuende." Simu imeenda, roho safi.
We, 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 we.
And you know phones, hakuna kitu yenye inauzika kama simu sahi Kenya. We pata tu simu, bora ni smartphone.
Zinaenda kuenda. Nimeona wase wainda wameshikashika mafoni zenye zilikuwa zinatumika.
Exactly. So unafaa kukuwa mjanja sana. Kitu ingine ni inakwanga timu either mtu tano ama ine. Ni madam anakujaga na katoi, mtoi real kwa matatu. Nasikia, "Excuse me, naweza kaa hapo?" Nasema, "Ah, karibu kaa." Namsongea. Then huyu madam mkishaendaenda kidogo atatoa simu yake. A very nice phone, hata iPhone. Nakutolea iPhone. Anajaribu kupiga, ah, aingi. Aingi. Aki mbona ananikatia simu yangu naenda ameniambia nikuja. Unajua huyu baba mtoi ashaanza conversation. Baba mtoi amekuwa akinisumbua. Sasa hii enda ameniambia nitoke kwa nyumba niende, hataki kushika. Labda unaweza nisaidia na simu tumpige na different phone. Wewe unapiga na juu unaona ni madam akona katoi, unampatia phone.
Unampatia.
Sasa tuseme phone yako iko kwa silent mode ama vibration. What they do is to take the number that you are using to call them, number one. Number two, kuweka simu yako ikuwe na sauti, sound. So wanaweka settings na kwa na sound. Na uoni uko tu hapo, unajua sasa ni mwanamke, unashinda utashinda ukiangalia. Uko ile unajifanya gentle. Gari inaenda tu, uko tu zama hapa. Bala hata ufanye hivi. Immediately sound inawekwa na sasa akitaka tu kushuka hivi, simu yake anaslidisha nyuma, inachukuliwa, inapigwa. Ikipigwa, the lady is the first one to say, si wewe unajua simu yako iko vibration? So haujui sound inatoka wapi. Anajifanya anatafuta simu. Simu inapatikana na wewe. Wanaume wanne wanakungoja. "Ai, kwani simu yangu imeenda wapi? Simu yangu ni kama imepotea," naangalia angalia. Alafu wewe unasikia unatoa simu, unapata simu yako inalia. Immediately mwanaume yako hapa nyuma yako, kidis moja safi.
So ametumia namba yako kupigia namba ya msee mwenye ako nyuma. Alafu sasa
Yes, sasa hii simu imeslide ikaenda nyuma, huyu jamaa sasa ndiye atapiga, lakini haitalia kwa huyu dem. Juu dem ndiye amepata sasa wewe.
Inalia kwako sasa. Because wako na namba yako sasa.
Exactly. So na kwanza mbona unashika namba ya bwanangu? Huyu ameniibia simu huyu. Na unajua mama, wanaume kawaida sisi tunasemaga tunatakanga kujipendekeza kwa mademu. So tutatoka na vidis. Mnalima huyu kijana, mnamlima, mnamlima, mnachukua phone, mnapatia madam, madam anashuka na wale wase wanne. Wase hata wa notice mbona wameshuka wote wanne. Kumbe hao wase wote wanne walikuwa wanategea tu msee mmoja.
Msee mmoja.
Na huyu msee mmoja ilikuwa ni wewe.
What?
So you have to be very careful. Even msee akikwambia ati sina credit, mwambie hata wewe una. Na kama uko nayo ni 10 bob, ashuke anunue. Una get?
Yeah.
Lakini ile kumwambia, "Ah, don't worry, wacha nikusambazie."
Ajitegemee.
Unasambazia msee ana get namba yako. Akisha get namba yako ndo unasikia, "Hey bro, ni aje manzee, ulinisaidia siku ingine hapo, God ako bless, nini nini nini. By the way, hata sasa niko tao, unaweza pitia mahali fulani." Wanaanza kukutrack. They just want that specific phone. And trust me, ukiwa duanzi ati you are so much generous until they are recognizing it, they will come for you. And when they come for you, they will never live without a phone. So ni ujanja tu.
Ni ujanja. Truth maana umetuchanua. Niliona ingine kwa, like hapo mbele watu fikiri ukikaa hapo mbele uko safe. Tukimalizia hapo hivyo kwa story ya wizi ya matatu. Pale mbele kwa driver seat, sasa umekaa kwa co-driver, kuna kwanga na space katikati ya hiyo viti. I'm sure by now umeshaelewa where I'm heading to.
Exactly.
Kuna time inafikanga ya kwamba unakuta mtu anasema, "Ah, wacha hii mzigo iwekwe hapo mbele, ubebe na si yako." So unapewa mzigo kwa hii seat ya row ya mbele, unakuta mtu amekuja kukaa pale, but huyu msee ni part and parcel of a gang yenye iko hapo hivyo ndani.
Exactly.
Wewe umekaa hapo hivyo mbele, and especially hizi magari zenye hazinanga board katikati ya penye dere yako na huku, it's just wide open. Hiyo space yenye iko hapo katikati wanatumianga, I don't know how they go about it, but hiyo ni another vulnerability yenye nimeona kwa matatu sana, yenye mtu anaweza slide mkono hapo na achukue bidhaa yako. Na I'm happy that saizi wale watu wana travel usiku washasikia kutoka kwa Truth mwenyewe, washasikia kutoka kwa Truth, because at the end of the day We mwenyewe umetoka nyumbani.
Mtu wa ingo.
Umefika 5. By the time unafika town where it's your first time, haujui Uber, haujui bike, haujui nini, ngojea.
Just wait. Usikuwe na haraka.
Nataka utupatie parting shot, because najua hii story tunaweza bonga.
Hey.
Tunaweza bonga, but nataka tu upatie mafans parting shot on the general safety and what they need to look for wakati wako town, and especially usiku. Hata kwa ma estates, because siku hizi ma estates siku hizi hata ziko na ni self reliant, kuna ma malls kwa estates, vitu kama hizo.
Ile kitu naweza washow ni, first of all, subscribe to Crimeshield. Unataka kujua nini endelea mtaa yako, subscribe to Crimeshield so that hii information ikikuwa dispensed hivi, kila msana wai yuko home. Okay? That is the first thing. Being informed is the best weapon against insecurities. So wase subscribe in hapa Truth Watchdog, please make sure mnafanya ile justice. Fikisheni hapo 5K haraka haraka tukisonga easy hiyo design yetu. And then as I conclude, I'll tell everyone, always walk as a suspect. So ukisuspect unaweza fanya uhalifu, pia wewe ususpect unaweza fanyiwa uhalifu. It is always to be out on the lookout, talk to people, salamiaga watu. Ila ilipishwi. Hiyo ndio free hapa Kenya. Salamu tu. Mimba ni bure pia. So be social person and then operate from your grounds. Jua ground yako. Foreign grounds wachana nazo. Zile ziko na wenyewe pia wana operate from that side. So it's always good to be vigilant. Subscribe to the informational channels like these ones so that at least uko na information. Unajua ukiona information ujue gedho mali fulani kuna wathegi. As you walk together, you have that background information.
Tayari.
Like, hapa ngori. So information is all that they need. They don't need experience. Trust me, experience is worse. Umepoteza 40K alafu nakuja kuambia sasa experience.
Ati Experience.
Na bado kuna imagine tumeongelea hiyo ni physical. Bado tujaongelea online. Sasa inafaa tu organize online.
Online. Mafans watuambie pale online.
Beach.
Tutaifanya what we did yesterday. We can make it a routine. We pick a topic and we just talk about it.
So they just be on the lookout. They be watching us because that is what we do. We cannot walk to every street telling individuals like, "Hey, ni aje bro, hapa kunafanyika hivi." But subscribing to our channels, then it is much more easier for us to dispense this information. Everyone now, ukishapata hiyo information kwa simu yako, you can share. So at least we save a whole community. Yeah.
Yeah, so as we wind up, I want to tell my fans that a very big thanks to Truth Watchdog. Asante sana kwa mafans wa Crimeshield pia, tuende pale Truth Watchdog, umetusaidia pace kwa ground.
Kabisa.
Sisi tujaribu kuona how best we can be able to make this work. And today a big thanks to Tabasamu Tours. Ukitaka kutravel mahali, kuna kampuni inaitwa Tabasamu, by the way, inafaa wa check out.
Na smile tu.
Watakutembeza wakuonyeshe maeneo. Pia big shout out to Wojo Shared Office Spaces ambao pia wanatusupport pia. So thank you so much, Team Crimeshield. Keep it Crimeshield and see you next time.